Na yote yanatumika kulingana na yule ambaye nitakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi natumia tu jina moja la mtumishi, mtumwa wa Kristo, maana hilo ndio linajulikana. Mtumishi, mtumwa wa Kristo, unaweza ukaongeza na Kashindi hivyo, lakini ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu. Hapa ndo nyumbani, na kila mara waga najivunia ninapokuwa hapa, maana sikujaga kwa akili bali nilikujaga kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale ambao hawajui jina utatumia hilo, Mtumishi Kashindi. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ningeomba tufungue Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tutasoma sura yake ile ya 17. Tutasoma kwa urefu kidogo, maana ni kama ka hadisi fulani hivi, kisha nitakwenda kukachambua na ndo tutaenda kumaliza huko huko. Sitaki nikawie sana, maana nimemisiwa na watu wengi, so nikikawia hapa tena wataniambia hapana, hatutapata muda wa kusema, si ndio hivyo?
Tutakwambia urudie.
Wapi tena? Nirudie wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aliye tayari atusomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 aya ya 10, atasoma na hadi aya ya 16.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi ule wa 16.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema, basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. 12. 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tuule tukafe.
Ishia hapa, ishia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aliye na Biblia ataendelea mpaka kule kwa 16. Acha sie tuishie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ambia roho yako nataka niwe hapa leo. Amen. Neno la Mungu linatuambia kwamba Eliya aliondoka akafika mpaka mji uitwao Sarepta. Wakati alipokaribia langoni, alikutana mwanamke mmoja ambaye alikuwa akiokota kuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Wakati alipokuwa akiokota kuni, Eliya alihisi kiu. Akamwambia yule mwanamke, tafadhali naomba uniletee maji kidogo kwenye kikombe nipate kunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke akaenda ili akamchukulie maji. Wakati yupo kwenye kwenda, Eliya akamwambia, tafadhali tena nakuomba, utakapokuwa unaniletea na maji, kumbuka pia kuniletea na kipande cha mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Leo tuko na kasomo kafupi ambako kanasema achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuachilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Haki ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mko babembe ba mingi, ngoja mimi niulize. Mimi siko mbembe wa kukamilika. Hivi haki mkibembe wanitaka? Haki mkibembe wanitaka?
Uondeka buya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Nebe nini kweli?
Kweli na. Kweli nayo.
Bene bene njo kweli. So haki. Haleluya. Hapana. Nakumbuka nilikuwa na mwalimu mzuri wa Kibembe. Wakati nilimuuliza hili neno tulihangaika mimi na yeye pia. Tulienda alipata Biblia ya Kibembe. Haki banita kama mbo bolole. Wewe ndio ulipatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Yeah.
Haleluya. Ndio haki mkibembe. Bolole, hapana hapana nguluwe, bolole. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ile ndio inaitwa haki mkibembe. Mko Wabembe lakini hamjui Kibembe. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Biblia ina maneno mawili ambayo watu wengi waga wanayachanganya, haki na kweli. Yako tofauti, sio ambayo yanaendana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja anatembea na mwingine na mwingine anatembea na mwingine, kwa sababu haki ni ngumu kujidhihirisha pasipokuwa na nini? Na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, haki ndo inadhihirisha nini? Kweli. Kwa sababu unaweza ukasema kweli nimeokoka, lakini haki itaonyesha ule utakatifu wako kinamna gani? Maana haki inatumika na matendo yale wewe unayoyatoa nje. Ndipo maana hapa tukisema Chaku ni mtoto wa baba Chaku, kuko mtu atakatala, atasema hapana, si mtoto wake, lakini ile hakika itaonyesha sone wanafanana. Hakika ni mtoto wa nani? Wa baba Chaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa nini? Haki. Na sisi leo tunazungumzia juu ya kuachilia haki yetu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuachilia ile iliyo halali yetu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Enzi zile za wafalme wa Israeli, palikuwa mfalme mmoja ambaye alikuwa akiitwa Ahabu. Biblia yangu inamshuhudia alikuwa miongoni ya wafalme wabaya waliowahi kuitawala Israeli kwenye miaka ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimwoa mtoto sijui kama wa wageni wa Moabu, akamfanya kuwa mkewe.
Na yule mtoto wa yule mfalme alimjia na vinyago vya kule kwao, akavijengea nini? Madhabahu kwenye ule mji wa Samaria. Akawaambia watu kwamba yule Mungu wa kule Yerusalemu haonekanaji, lakini huyu ambaye tuko naye sasa tunamuona. Mkitaka kwenda kumgusa mtamgusa, na mkitaka awapatie venye mwenyewe mnataka, mwende tu muombe, kwa sababu mko namuona. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akaichafua, akalinajisi jina la nani? La Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndipo nabii Eliya akamkaribia, akamsogelea, akamwambia, kama aishivyo Bwana ninayesimama katikati yake, hakutakuwa na umande wala mvua kwenye nchi ila mpaka kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuongea maneno hayo na mfalme, kweli mvua ilifunga. Nchi ilibaki muda mrefu pasipokuwa na nini? Na umande wala mvua. Nyakati hizo Mungu alimtuma sehemu mbalimbali Eliya, akamwambia kwamba sitakufanya ufunge kila siku, bali nitakuagizia chakula ule na maji unywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya aliendelea hayo maisha. Siku ilipofuata Mungu akamwambia, nenda Sarepta, kuna mtu pale mimi nimekuagizia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo alipofika hapa kwa huyu mwanamke, hapa tuliposoma, mwanamke akamwambia nitakuletea maji. Amen. Akasema no, sio maji tu, niletee na kipande cha mkate. Maana kipindi kile Israeli njaa ilikuwa kali, njaa ilikuwa kuu. Sio njaa tu ya chakula, hadi njaa ya kiu pia, maana hapakuwa na maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Eliya alipomwambia yule mwanamke amletee mkate, mwanamke akasema naona hii ni jaribu sasa. Ulianza na maji, nilipiga hesabu kakingaliki kagalo. Tena mkate nitautoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mama alipofanya hesabu zake akasema ndani nabakia na kakonzi kamoja. Karobo na tarobo haiendelei. Kadogo sana hivi. Nataka nende nikajifanyie kamkate mie na mwanangu. Tukishamaliza kula tuingie tu ndani tujifungie, maana hakuna vingine vya kukula kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje tu tufe tu hapo hapo kama tutakufa, maana hatujui ni wakati gani Mungu atafungua mbingu mvua inyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana pasipokuwa mvua walikuwa waoteshi. Sio vya saa hii hapa Marekani kusha kuwa maproje, mchele huko nakuwa kwenye hakuna mvua. Na tujui hata tunakula kula tu. Ndio maana watu tushaanza kuwa na mashavu, matumbo ya mkuu. Tuko nakula venye tu hivi kona viko na kumalia wapi. Bwana Yesu atuhurumie. Wenzetu walikuwa wanasubiria juu. Mvula inyeshe. Lakini saa hii hakuna mvula wala nini, ni hivyo tu vinaenda. So yule mama akasononeka moyoni mwake. Lakini Eliya akamsisitizia, akamwambia sikia neno hili, nenda, ila kafanye kwanza kama nilivyokuambia, maana lile pipa na hiyo chupa ya mafuta haitakauka, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna majibizano yalikuwa mengi kati ya Eliya na yule mama. Yule mama alidai, kama ishivyo roho yako, sina mkate, ila ni kipande tu cha mie na mtoto wangu, tukila leo na kesho tu. Lakini Eliya naye akajibu akasema, kama aishivyo Mungu, amen, kama aishivyo Mungu ninayesimama katikati yake, hamtakufa, lakini kanifanyie kwanza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kugundua maisha ya sasa tunayoishi sisi Wakristo wa leo, Tumekuwa watu ambao hatuko tayari kutimiza kile ambacho Mungu amekwenda kukiongea kwa sababu ya maisha yetu ya kesho. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndipo maana utakuta mtu umeota, umeanguka shimoni, lakini ukaishia tu kusema ni ndoto tu zinakuwaka vipi. Bwana Yesu atuhurumie. Na ndio kisi utakufa hivyo hivyo pasipo wewe kujua, kwa sababu ulifanya nini? Umezarau. Amen.
Amen.
Haukuwa tayari kuchunguza, kuangalia kweli kweli hiki nilichokiona ndicho kitakachotokea. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Methali kuna andiko moja linasema, mkabidhi Mungu mipango yako naye ataitimiza. Sisi wa leo tunakuwa wenye kujiandalia mipango, hatumshirikishi Mungu kwa kile tunachokipanga. Kikiisha feli ndo tunaanza laumu Mungu, mie tu ndo mimi nakuwaka wa hivi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Eske ulimkabidhi ule mpango wako?
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Haleluya.
Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Mungu kwanza. Ukijianzia weye kwanza, Mungu naye anakwambia hautafika. Mie ndo natakiwa nianze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mchungaji mmoja akasema, leo ni baraka, kesho inakuwa ni fumbo tena na ni neema, maana hatujaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jana imebaki nini? Historia, si ndio? Mi yangu jana sometime nilikuwa mimi najiuliza, niko nasema nitafika kweli? Sijui kama nitafika. Maana kuna wakati nilikuwa niko nafanya kazi mbili, naziunganisha mwiki, sikuwa na siku ya kupumzika. Alafu nikija nikikaa chini nende niangalie bili zinazonijia, najikuta pesa gisi iko naingia ndo gisi iko natoka. Sasa mimi naangalia hii mwezi nilipe bili ya umeme tu 600, bili ya mai kuye 300. Sasa mimi wangu ndio mnakuwa kai. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Achilia haki yako kwa ajili ya nani? So neno hili kwanza sikukuwa natarajia hivi. Nilipata andiko depuis la wiki. Me mimi nafika nitafute neno la kusema hii asubuhi. Ndio Mungu ananiambia chukua hili neno anza kuliandika. Hata niliandikia hapa hivi. Hapa hivi. So mimi nasimama saa hii mengine yanaanza nijia ya kuniambia hauwezi ukajiendesha wewe peke na ukaacha Mungu kwenye yako kwenye yeye iko. Maana unaweza ukajiita uko mtumishi wa Mungu. Tembea na majira na nyakati ambazo Mungu anataka utembee nayo. Maana ukienda mbio unamwacha nyuma, hautaweza. Maana utapigwa vita kule, ni lazima tena urudie umkute kwenye yeye anakungoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen, mwalimu.
Amen.
Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Tunazo haki nyingi. Jana niliongea na wanakwaya nikawaambia Mungu amewafanya kuwa malango. Israeli zamani malango walikuwa ni wale wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anaitwa lango Israeli ni yule ambaye alizaliwa wa kwanza mnyumba ya baba yake na mama yake. Huyo ndo aliitwa lango. Lakini ujio wa Yesu Kristo ukamfanya yeyote yule ambaye ana neema ya Mungu anaweza kuwa lango kwenye nyumba ya baba yake na mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwaga anachagua amtakaye. Tukirejea kwa Daudi, hakuwa mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya Yese, alikuwa mtoto wa mwisho.
Lakini Mungu alimchagua akamfanya kuwa nani? Kuwa mfalme. Ndiye aliyekuwa lango kwenye nyumba ya nani? Ya Yesu. Na sisi tu malango kwenye familia zetu, tu malango kwenye jamaa zetu. Basi lango ni yule aliyeachiliwa na wazazi wake, aliyeachiliwa na jamaa yake kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu akamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli kama jinsi walivyotwaa mzao wa nyama wakachinja damu wakapaka juu ya miimo, ndivyo watakavyotoa wazaliwa wao wa kwanza kwa ajili yangu mimi Mungu. Nitawatakasa na kuwafanya kuwa vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Israeli wazaliwa wa kwanza walikuwa ni wa nani? Ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini sasa hivi ishaanza kuwa tofauti. Juu katika vizazi ambavyo shetani ana wivu navyo ni wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Baada ya Mungu kutoa ile tangazo, shetani naye akaanza kuwa na wivu na wazaliwa wa kwanza. Ndipo maana ukiingia kwenye nyumba za mingi, kisikia ule ndio mzaliwa wangu wa kwanza, sikia tabia yake ni mlevi, msharati, aikalaki na banamuke, aikalaki na wanaume. Shetani alipata wivu baada ya Mungu kusema kwamba amechagua wazaliwa wa kwanza watakuwa wa kwake. Sasa ile neema ilikuja kwa kila mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku hizi Mungu anachagua yeyote yule, ili mradi apendezwe na ajali na kile ambacho anafanya nini, anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja ambacho wengi katika kuachilia haki zetu kwa sababu ya Mungu tunakikosa, ni utayari. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wengi hatuna ule utayari wa kufanya, wa kutimiza na wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sikia wakakwambia, Mama Johari, wewe njoo utaimbisha. Roho kwanza inashtuka. Unaanza kujiambia kule kule kwa moyo wako, niko na vya mingi. Au yasema moyoni mwako unaanza jisemea wewe peke. Niko na vya mingi. Eske nitaweza? Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwenye utakuya toa jibu, sauti yenyewe kwanza ieleweke kama uko unasema aiza uko unanongoza. Bwana Yesu atuhurumie. Katika kuachilia ni lazima uwe na utayari wa kutimiza na kutenda kile ambacho Mungu amekushuhudia, aidha kile ambacho Mungu amekutuma wewe ukakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtakwenda kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya yake ya 14 hadi 15. Kuna hadithi ya shujaa mmoja ambaye aliitwa Gideon au Yerubabel. Shujaa huyo wakati alipokuwa akitengeneza ngano shimoni, malaika wa Mungu alimshukia akamwambia, amani iwe kwako ewe shujaa wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alijua kwamba huyu mtu ni shujaa, ila yeye akajiambia kwamba amani gani ambaye mimi unayeniita ni shujaa. Unajua kuna nyakati mtu anapitiaga mpaka unasema inawezekana huyu Mungu walimwekea kibambazi hivi jua asikuwe ananiona. Bwana Yesu atuhurumie. Ndio zilikuwa majibu za huyu mtumishi hapa. Ako anasema, amani gani? Yamie mwenye unaniita shujaa, niko na pepeta ngano kwenye shimo, najificha huku shimoni juu wa Midiani wasinione. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Mungu alimwambia enenda na ule ushujaa wako ukawaokoe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia nitawaokoa namna gani? Walianza mabishano. Utayari. Amen.
Wengi tunapotokewa na Mungu, ndiyo ni lazima uulize swali, maana huo pia ni utayari ambayo Mungu waga anataka. Sasa sie wa leo, na ndio maana makanisa ya mingi saa hizi zimebakia kuwa masloga. Bwana Yesu atuhurumie. Maji ya upako, twende kwa maji ya upako, ndio wimbo hiyo hivyo, ni slogan, maji ya upako. Mwingine oh, pete ya dhahabu, twende kwa pete ya dhahabu, inabakia ni slogan midomo ya watu. Juu ya nini? Wale watumishi hawako na kuwa na utayari wa kuuliza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu anafanyaka kazi kulingana na nyakati na muda, na anafanyaga kazi yake kwa chochote kile, ili mradi tu utukufu fanye nini? Umrudilie. Lakini atakavyokujia leo sio ndivyo atakavyokujia kesho. Lakini tumebakia na yale mazoea, ndio maana zimekuwa slogan. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaweza kumwambia Mungu, nahitaji ishara, alama ya kuonekana kwamba mimi nazungumza na wewe. Chukua mai uende mpatie mtu, atakunywa na atapona. Ule mtu akipona, yale maji ndio anakuwa ya baraka kila siku. Siku unastukia tu wanaanza sema kuna mtu mmoja kule anaitwa mai ya baraka. Wote mnaanza enda hivyo. So tumebakia na slogan juu hatuko na utayari wa kumuuliza Mungu hivi ili litakuwa ni endelevu aidha ni leo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fimbo ambayo Mungu alimpea Musa, aidha fimbo ambayo ilikuwa ya Musa, Mungu akaifanyia muujiza kugeuka nyoka. Haikuendelea kugeuka geuka nyoka kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Iligeukaka nyoka mlimani na ikageuka nyoka mbele ya Farao. Haikuendelea kugeuka geuka nyoka kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali aliendelea kuibadilisha. Leo ikamea maua, jana ikafanya kazi ya kunani ya kupasula bahari. Lakini za kwetu si kama alitenda kwa sababu ya nywele, itakuwa ni nywele kila siku, nywele kila siku. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Utayari wa kuachilia hatuko nao. Gideoni alikuwa na utayari, ndipo maana alianza kuuliza maswali ili kukamilisha ule utayari wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitawezaje kwenda maana mimi ni mdogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawezaje kwenda niko mfupi, siwezi kusimama mubatu na wakaniona. Kamwambia nitakutengenezea na vilato vya mrefu, utaonekana tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watanikubali namna gani? Nasema we uende tu. Ukifika pale mimi ndo nitajionyesha, hawatakuona wewe, wataniona mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipatie basi ishara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaamini namna gani mimi nazungumza na wewe na hakuna ishara? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio leo, chukua hii nguo uende umpelekee mama, ushatoka. Haujajua hata ni mama gani mwewe anakuambia uende umpelekee nguo. Unafika pale unaanza angalia, mama, mama. Unaenda fika kwa yule mama unampatia. Sasa alikwambia ndio umpelekee mama baachana, unaenda mpelekea mama mwenye vyake. Sasa unaanza sasa confusion pale. Mungu anakuambia nilikutuma uende umpelekee nguo mama baachana. Sasa wewe huko haujui tena, unaanza kujiuliza Mungu aliniambia nipeleke nguo kwa mama. Kwa mama. Sasa wewe ukuuliza ni mama gani nitampatia? Maana mama wako wa mingi wanavalaka vikwembe. Sikia kuniambia alikutuma ndio upeleke nguo kwa yule mama yeye anavalaka kikwembe. Utamjua ni mama gani? Si mpaka uulize. Lakini waleo hatuko tayari kwenye kuuliza. Hii haki yangu nitaiachilia kwa ajili ya Mungu ili ikafanye nini kule kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza ili ikafanye nini kule kwa Mungu. Amen. Lakini usipouliza ndipo pale wengi tunaenda kimgongo na kichwa inabakia, alafu tena mnaanza kujiuliza. Nilishatoa sadaka yenyewe waliniambia nikitoa sadaka mimi nitapata Bwana, mimi nitapata bibi. Mwasi apata bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio namna ya sadaka ambayo walikwambia. Amen. Sio namna ya sadaka ambayo uliambiwa. Walikwambia nenda kale na wajane na maskini. Wewe sadaka yako unailetea kwa mchungaji. Acha mchungaji ni maskini? Eh? Sinauliza mchungaji ni maskini? Sio maskini.
Umemletea mchungaji, mchungaji ataikula na ataomba, lakini ambaye angetakiwa kukuletea Bwana ni yule mjane na asiyejiweza, ndio ungetakiwa umpelekee ile haki yako ili akuombee wewe upate Bwana. Sasa wewe umeleta kwa mchungaji, usitegemee kupata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen, amen.
Tusifundishane kushiba pia, tufundishane namna ya kutafuta tushibe, si ndio? Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa fasi moja hivi huko kwa mitandao. Sasa Watanzania zaidi sana ndio waga wananivunja mbavu. Kuna jamaa moja hivi akaandika akasema, badada 2023 baada ya kuahidiwa na pasta, ikifika 2022 hayafika uyapata Bwana. Mungu sijui alifanya nini. Kwa hiyo 2022 lazima upate Bwana. Me inafika 2023 hakuna Bwana. So wanasema tutamtinga pasta kumlango juu tumpige majiwe, alitudanganya. Tulikula ashakula sadaka yetu na tuambii Bwana ako wapi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini ile yote ni kwa sababu ya kutokujua nini ambacho yeye anatakiwa akifanye. Pastor alimwambia toa sadaka. Sasa hakuelewa ni sadaka gani anatakiwa aitoe na anatakiwa aende aitolee wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sadaka zingine mnasema tulete kwa madhabahu, kumbe hata sio za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa madhabahuni 1 ya 10 inatakiwa ifike hapa. Sadaka ya kawaida inatakiwa ifike hapa. Sadaka ya maendeleo inatakiwa ifike hapa. Sasa ukianza enda kule wanakuambia sadaka ya kufunguliwa, mwambie yule naye anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizo sadaka zingine kwanza sijui ya baraka, sijui ya nini. Mungu mwenyewe ndio waga anachagua juu atakaye kupatia baraka, sio mie tu. Amen. Wala sio pasta. Kuna mtu Mungu ameandaa kwa sababu akubariki wewe. Sasa atakubariki endapo utatii kile ambacho yeye amekufanya nini? Amekuambia. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Utayari. Je, unafuata na kusikiliza kile ambacho Mungu anataka wewe ukifanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Gideoni alikuwa tayari, ndipo maana aliuliza, nitaokoa namna gani? Ona mimi najificha chini ya bulongo, juu wa Midiani wasinione, wasikie kuniua na ubungano wangu. Akamwambia, nenda kwa ushujaa, utaweza kuwaokoa. Na wewe muulize Mungu, nitawezaje kutoka kwenye hali niliomo? Mbona mi ndo naandamwa kila kukicha? Mbona mi ndo nalia kila kukicha? Mbona mi ndo nateseka kila kukicha? Nitawezaje kutoka kwenye hii hali? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Utayari na kusababisha haki yako na Mungu ijulikane, maana kuna kuwaga ni mapatano na Mungu waga anairudisha kulingana na jinsi alivyoipokea kutoka kwako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa kana mwa wimbo waga naipendaka saa zimoya kuimba. Naimba maisha yangu yote nimekupatia Bwana, isiaibike milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamwimbia vile, onyeshe sasa na matendo. Hapa na hapa tunacheza ngoma inapigwa ya mingi. Mimi ukifika tena kule anakuambia Yesu unamjua, unaanza tena kujiuliza eske Yesu anikalaka wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Utayari. Wengi Mungu anakuwa akitupita kwa sababu ya kukosa utayari. Hautegemei kuna siku pasta atafika kwako. Na anafika kwako hata maji ya kunywa hutampatia. Anaenda tu. Sasa alisema nilikuwa nakia kukuangalia mama, uko sawa? Ya, niko sawa. Anaenda. Mungu amekupita na wewe haukujua. Juu ya nini? Ya kukosa utayari. Amen. Anapita kwako, mpe maji ya kunywa, ende anakunywa.
Atatoka pale, sio yeye atabariki. Yale maji ambayo yaliingia ndani ndio yatatoa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahimu alizipokea za vile. Na hivyo alikuwa hata hajaambiwa hata siri ya Sodoma kama itaunguzwa lini. Na mimi pia nishawahi kupata vyangu vya vile. Sasa leo Mungu ameniambia nikuye nikuhimize na wewe. Usikuwe na bakia bakia vile. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Unatakiwa uonyeshe utayari. Unapoona vya Mungu vinapita, jaribu kujiunganisha kwa vile vya Mungu ili uibiwe siri iliyo inayoendelea kutendeka, aidha inayoendelea kupitika kwenye mlolongo wa nini wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ataanza jiuliza, eske haki ni vitu tu? Wengi tunakuwa watayari wa kutoka nyumbani kufika mkanisa. Ngoja niseme. Mimi ukifika mkanisa unaanza sinzia we mpaka jinsi ibada itaisha. Utayari ule wa kusikia neno, wa kusikia nyimbo umekutoka. Kwa hiyo ulifika hapa kuna utayari alikutoa kunyumba. Mimi kufika hapa ukajichanganya au uko tena sasa na mwenyewe alibakia kunyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine alishatoka kunyumba kufika hapa, atasikia nyimbo saa ya mahubiri tena vinamtoka vyote, analala mpaka jinsi wataenda kunyumba. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utayari haupo. Wengine wanakuwa watayari wa kupokea, lakini kuvifanyia kazi na kuwa ndio jinsi wanasemaka semaka vile. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utayari unaturudisha nyuma. Ndipo maana Paulo akamuhimiza Timotheo, akamwambia kwamba jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika na Mungu na wanadamu. Mtendakazi asiwe na sababu ya kuwa na utayari, ambaye hatumii visababu kwenye utayari wake, yule ndiye Mungu ambaye anampenda. Sasa weye twende kukanisa, naanza kwanza kujikuna, unaangalia mimi sina tango ya kuvaa. Rezo ya kwanza siaoga, rezo ya pili jiambie, na ya tatu na ya nne, unakia jikuta tu unalala pale kunyumba bila siku inaenda. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tujivike utayari. Luka 6:37 inatuambia achilia nao utaachiliwa. Wengi tunakuwa watu wa kubanabana, wa kubanabana. So usitegemee na wewe naye pia ipo siku batakuachilia. Wewe naye utakuwa na banabano hapo hapo hivyo tu. Ukitaka toka mwingine anakokota mgulu kurudia huko. Juu wewe uachiliaki wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nishakokota sana. Kwa mimi niishie hapo. Nisikuwe saa baba yangu moya hivi yule mwali alikuwa anasema biko vya mingi, so sijui nitampatia nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua tuko na mkutano mwezi wa ngapi? Wa 4. Na ndio tunakaribia hivi. So sitatamani nikae chini kabla sijaachilia haki yangu kwa ajili ya Mungu. Watumishi wa Mungu watakuja hapa kula, kulala na kusherehekea sikukuu ya kifo cha Yesu, si ndio hivyo? Kwa hiyo wanataka wakunywe maji, wanataka wapate sehemu ya kulala, na wanataka wapate chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msianze jiuliza maswali, mbona vilikwenda vikarudi, viko kule, viko huku. Tutaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanzia hapa. Biblia inatuambia mwanamke Msarepta alisema hivi, kwa sababu ya hii mie nataka tu nitengeneze yangu na mtoto wangu tukafe kesho, kwa sababu hatuna kingine hapa. Lakini wakati Eliya alipomwongelea maneno, yule mama Msarepta Alisarenda akasema vitakavyokuwa na viwe, kama tufe basi ni bora tufe, lakini ashibe tu kwanza huyu, maana alishasema ye naye nafanana iko mbali, eh? Iko mbali na watumishi, kuko watumishi watatoka mbali kweli. So akikuya kuta hapa kwenye sie tuko kuko hata benye, eh? Anachukua ile benye anaishushia na mai huko, baraka tutaipata. Na angalisho njala ya mbali, eh? Njala ya mbali inakuwaka ya mubaya.
Amen.
Njala ya mbali inakuwaka ya mubaya. Mimi moya hivi nikiwa kama niko natoka ukifungo hivi, njoo niko na njala hivi, sikwake napenda nisikie harufu ya kitu nikose kwenda kusogea kwenye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusisababishie watu wakazimia magari jua tuna hata benye. Na jianzia na mimi peke kwanza. Juu niko na mahitaji ya mingi.